Kiongozi wa upinzani nchini Venezuela, María Corina Machado, amemuomba kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 kuongeza nguvu kushinikiza serikali ya mpito nchini humo baada ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Nicolous Maduro kukamatwa na serikali ya Marekani. Hii ni TriGen Media. María Corina Machado, ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, amekutana faragha na kufanya mazungumzo na Papa Leo wa 14 katika makao makuu ya kanisa Katoliki Vatican, katika mkutano unaoelezwa kuwa ni muhimu kama juhudi za kimataifa kushinikiza kuheshimiwa kwa haki za binadamu nchini Venezuela. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano huo, Machado amesema amemuomba Papa Leo kutumia ushawishi wake mkubwa wa kidini na kidiplomasia kuingilia kati suala hilo ili kusaidia kuachiliwa huru kwa mamia wafungwa wa kisiasa ambao bado wanazuiliwa na serikali ya sasa ya Venezuela, mateso yakiripotiwa katika magereza mbalimbali nchini humo. Wakati juhudi hizi za kidiplomasia zikiendelea katika ngazi ya kimataifa, hali bado ni ngumu nchini Venezuela. Familia za watu waliokamatwa au waliopotea kwa madai ya kisiasa zinaendelea kusubiri kwa majonzi nje ya magereza mbalimbali, zikitumaini kupata habari njema kuhusu wapendwa wao. Wengi wamekuwa wakifanya maandamano ya amani wakitaka haki, ukweli na kuachiliwa kwa waliokamatwa bila hatia. Mpaka sasa ni wafungwa 49 pekee kati ya wafungwa wa kisiasa zaidi ya 800 wameachiwa huru licha ya ahadi za serikali za kuachilia idadi kubwa ya wafungwa, hatua inayokosolewa vikali na makundi ya haki za binadamu na viongozi wa upinzani wakisema kuwa idadi hiyo ni ndogo na haitekelezeki. Kwa muda mrefu sasa, upinzani wa Venezuela umekuwa ukipigania mabadiliko ya kisiasa kwa lengo la kumng'oa Rais Nicolous Maduro na kurejesha mfumo wa demokrasia nchini humo, kwa kile kinachoaminika kuwa serikali ya Maduro imekuwa ikitumia vyombo vya dola kukandamiza nguvu ya upinzani, kuharibu uchumi, hali iliyosababisha mamilioni ya raia nchini humo kuishi katika lindi kubwa la umasikini na wengine kukimbilia nchi za nje. Hii ni TriGen Media.